Mambo vipi mzee?
Mambo poa, niambie mshikaji wangu.
Fresh.
Fresh kabisa.
Bana, mchezo wa tano umeutazama, umewaonaje?
Mchezo wa watani nimeutazama, nimeuona vizuri, nimeangalia mechi yao kwa umakini zaidi. Nilichokiona kwa mtani, ana press bila kutumia akili. Ushaona vizuri? Wamepress bila kutumia sana akili. Yaani wamepress ovyo ovyo. Wangepress vizuri tokea mwanzo, wangepata magoli mazuri tokea kipindi cha kwanza.
Unaiona nafasi ya kufuzu makundi kwa mtani kwa sababu nyumbani amepata matokeo haya.
Mpira una matokeo mengi, lakini kwa lilotokea leo na jamaa kwanza Diarra anampiga makofi. Diarra kipa.
Kajitahidi.
Kacheza. Mtani kwa anakufa hapa. Diarra kacheza sana. Na beki za Yanga zinakatika sana. Leo Aidi Aucho kwa atoke mapema. Aidi Aucho hajacheza mpira wote. Alikuwa anatia vivu wenzie. Aidi mzito. Hii mechi atakiwa watu ambao wepesi na basi nyepesi na inatembea na mpira. Aidi kazingua, yani kazingua wenzake sana wenzie leo.
Sasa unawaambia nini watani?
Mimi naona tu hapo tu nyumbani sasa hivi. Maana wakienda kirudi ndio shughuli ishaisha. Wafikirie shirikisho, sio klabu bingwa. Wafikirie shirikisho, sio klabu bingwa.
Kwa ulivyotazama tarehe 23.
Na Simba na timu kubwa, wanakufa. Kwa presi zao zile. Hii Yanga ameondoka.
Bana, shukrani.
Haya.
Nakwaje mzee?
Safi, nakuaje?
Watani zako umewaona? Matokeo umeyazungumziaje?
Matokeo ni ya kawaida yale kwa sababu mimi niliyajua. Niliyajua toka awali. Kuna media moja ilikuja nikaongea nao nikamwambia leo game ni ngumu sana. Kama ni ngumu inatakiwa Yanga wajitoe, wachezaji wajitoe kwa 100%. Kwa sababu timu wanaokutana nayo ni timu kubwa katika bara la Afrika. El Hilal imezidi Yanga kila kitu. Unapozungumzia ndani ya uwanja, nje ya uwanja, achana na mambo hayo mengine, lakini wale wako juu. Kwa hiyo ndio maana hata katika walivyokuwa wanacheza mpira, Yanga wale jamaa walikuwa wanalazimisha Yanga wafuate mpira wanaocheza wao. Sijui unanielewa vizuri? Na Yanga hii tatizo wanalo la kupata nafasi na kuto kuziclear chance. Sijui unanielewa? Yanga wamepata nafasi nyingi sana wameshindwa kuziclear. Hasa katika huku unakocheza, ujue kwamba uchezi na Ruvu Shooting, uchezi na Kagera. Unacheza na timu ambazo zimebobea katika michezo hii ya klabu bingwa au shirikisho. Kwa hiyo unapopata nafasi moja mbili, ujaribu kuzitumia. Madhara yake umeona kuna nafasi kama mbili tatu ambazo Mayele alikuwa anatakiwa kuclear lakini alizikosa. Ndio imekuja kuikosti timu mpaka sasa hivi imetoka sare. Kwa hiyo bado Yanga ana nafasi. Bado Yanga ana nafasi, gari hiyo. Bado Yanga ana nafasi kwa sababu wakifika away Yanga hawana kujidefense. Yanga wanajilipua. Ni kutengeneza nafasi na kufanyaje na kuzitumia. Full stop. Yanga anachotakiwa kwenda kufanya ni kutoka na ushindi. Hakuna kitu kitakachobeba Yanga zaidi ya ushindi. Kwa hiyo mimi naambia kwamba management ya Yanga wakae na wachezaji, hakuna kitu kilichotokea cha ajabu sana. Haya mambo yanatokea kwenye mpira, hivi ni vitu vya kawaida kiufundi. Inatakiwa tu pale ambapo timu imekosea basi ikafanywa marekebisho. Mimi na uhakika Yanga inaweza ikafanya maajabu. Tuache mambo ya unazi, tuache mambo ya Usimba na Uyanga. Mimi huwa ni mdau wa mpira ujue. Naongea mpira kwamba Yanga bado ana nafasi kwa sababu wakifika kule Yanga wakicheza wakipata goli, kwa sababu Yanga hadefense atakapofika kule yani Sudani atajiachia. Ili mradi tu atakuwa wanacheza labda hata counter attack wanarudi wanakaba. Wanakwenda counter attack wanarudi wanakaba. At least wakipata goli moja wanakuja kuweka ukuta, 90 zimeisha, watu wanaondoka na ushindi. Watu wanasonga mbele. Ni ushindi wowote Yanga anahitajika wapate.
Sawa, unaambia nini sasa watani?
Watani mimi nawaambia kwamba wasishangae kwamba mimi leo hata mimi naishangilia Al Hilal kwamba siwezi kuikubali Yanga. Ila wewe ukiniuliza kiufundi nitachambua mpira kiufundi. Ila ukiniambia kuikubali Yanga sikubali Yanga mpaka nakufa.
Kwa nini waikubali?
Siwezi, ukiniambia kiufundi nitakuchambulia kiufundi. Ukiniambia mimi nipende Yanga siwezi kuipenda Yanga, siwezi kuikubali. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi nawaambia Yanga bado wana nafasi. Mashabiki wa Yanga waendelee kuisupport timu yao.
Acha unafiki wewe. Sasa uikubali Yanga unaiombea.
Mashabiki wa Yanga waendelee kuisupport timu yao. Sare hapa walioipata wanaweza wakaenda wakapindua matokeo tena kule. Yanga anaweza akajiachia na akapata matokeo zaidi ya hayo ambayo wanafikiria. Hamna noma mwanangu.